King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba ni nani? Sema ni Alikiba. King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba ni nani? Sema ni Alikiba.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mwanajangwani yuko hapa, mwananchi mwenye nchi yake wana, au sio? Vipi mzee?
Fresh.
Kama kawaida.
Good.
Mwanangu mwananchi umepoa sana mwanangu. Mwananchi unapoaje?
Ah, sijapoa, ni majukumu tu ya kazi hapa na pale, unajua mtaa hapa town tena.
Au sio?
Eh.
Wanaovaa mataulo ni wakina nani? Hebu tuweke wazi mwanangu. Bwana wewe, jamaa afunguke hapa. Wanaovaa mataulo ni wakina nani? Kati ya watu wa Msimbazi ama wanajangwani ndio wanaongoza kuvaa mataulo? Tuweke sawa.
Ah, wana Msimbazi ndio wanaongoza kuvaa mataulo.
Eh?
Mfano kwenye jezi zao umeona kwa za saizi, yani sijaona ambaye jezi yenye mvuto zaidi kuliko sisi ya Yanga umeona. Kwanza yani siku zote yani akisimama mtu wa Yanga na mtu wa Simba, yani hata kama sio jua mpira na sio shabiki, akiangalia tu atakwambia mimi jezi naitaka hii hapa ya Yanga kulingana na nini? Na mvuto. Umeona tofauti na ile ya Simba, kwa sababu ya Simba hata kama imetoka sasa ni mpya na hii ya Yanga kidogo kuna utofauti. Umeona? Ehe.
Kwa hiyo wale jamaa wanavaa mataulo.
Ni sahihi wanavaa mataulo, ila ni maneno ya mashabiki ambayo
Unaweza kudekia kabisa. Unaweza kudekia kabisa au sio? Au ukajifutia jasho hivi.
Ukajifutia jasho umeona na mambo mengine.
Lakini ukizungumza na mashabiki wa Simba wanasema kwamba Manara amekuja kuungana na Vyura kuogelea.
Jambo ambalo si la kweli.
Sasa Manara sasa alikuwa anawaita nyinyi vyura, migongo wazi, sasa hivi amekuja kuungana na wale wale vyura, au sio?
Yule ni msemaji, kuongea maneno kama yale ni kawaida umeona yeye.
Kwa sasa hivi mnaogelea.
Asi atuogelee umeona.
Sasa mko pale.
Tuko pale.
Mko pale, mko pale.
Tuko pale, yule ni msemaji umeona, sisi ni Yanga umeona. Kwa sababu
Mnaogelea na Manara sasa hivi, mnaogelea na Manara.
kitu ambacho si cha kweli. Kaikuta Yanga umeona, atatoka pale atatuacha kama tulivyo sisi wana Yanga umeona. Yeye yule msemaji pale yupo kazini umeona. Kwa hiyo kuzungumza vile haileti nani,
Nini?
haina maana yote kulizungumzia sana.
Au sio?
Ehe.
Sasa ukiangalia sasa hivi Haji Manara yuko Yanga, unadhani kwamba mambo makubwa yatatokea kwenye timu yenu ya Yanga?
Mambo makubwa yatatokea, sio kwamba kuwepo kwa Manara ndio kwamba yatatokea zaidi umeona. Hata singekuwepo mambo makubwa yashaanza kutokea kwa sababu sasa hizi tushaingia mfumo wa mabadiliko.
Nugaz hayupo tayari Yanga. Nugaz ameondoka Yanga. Nugaz alifanya kitu gani Yanga ambacho mnajivunia Nugaz kwa huo muda ambao mlikuwa naye?
Kwa Nugaz alichofanya cha kikubwa zaidi ni kutoa ile hamasa kipindi tukiwa tuna mazingira magumu umeona, klabu yetu ikiwa bado haijapata mdhamini, kuna hamasa fulani alitoa umeona. Kidogo alitusaidia, kuna mchango fulani ambao alitoa yeye kwenye mambo ya utangazaji, maana kuhamasisha timu umeona, kama vile kama siku ya mwananchi umeona, kwenda kukaa na vyombo vya habari kuzungumzia bwana, sisi Yanga tarehe fulani tutakuwa na kitu fulani, kwa hiyo wana Yanga wote tunaomba tujumuike wote kwa pamoja siku ya mwananchi au kwenye tamasha lolote lile.
Ila Yanga mnakuaga na ukata
Ile ni jambo la kawaida.
tonyo.
Hiyo ilikuwepo kipindi cha nyuma, ila kwa sasa sio kwa saizi.
Mliombaomba za kutosha?
Hiyo ni kawaida kwa sababu ile inaita timu ya wananchi umeona, kwa kufanya jambo kama lile ni kawaida.
Mlisaidiwa nyingi sana.
Akusaidiwa hata wewe mwenyewe vile vile, kuna mara inafika unakwama, lazima upite kwa majirani umeona, jamani naombeni nisaidie nimekwama. Wewe si mwanaume?
Kwa hiyo mlipita sana mkasaidiwa wewe. Saizi kimya mseme Yanga tumekwama, tunaomba msaada, Simo tusaidie, mambo magumu.
Hatukutangaza kwamba kwa mwekezaji wa upande wa pili atusaidie umeona.
Mliweka mabango, mliweka mabango.
Kuweka mabango umeona.
Vibakuli.
Vibakuli sawa vilikuwepo umeona, kulingana na hali yetu ambayo ilikuwa imezorota kipindi cha nyuma umeona. Ehe.
Sasa kitu gani ambacho mnajivunia ambacho sasa hivi mnaona kabisa sasa hivi Yanga hatuwezi kuomba kabisa yani?
Kwa sababu sasa tunachojivunia kwa sababu tumepata udhamini mzuri, kuna GSM pale umeona.
Mwekeza mtonyo wa kutosha.
Yupo pale GSM na sio GSM pale, kuna watu wawekezaji wengine wako pale ambao hawajatambulishwa japo wengine wanafahamika umeona. Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi mko fresh kabisa.
Tuko bie kabisa.
Na mmemchukua Manara mwenye mbwembwe nyingi.
Wewe mwenyewe unatambua.
Weka mambo sawa au sio?
Siapo.
Anakwambia sasa hivi anawapeleka mbinguni.
Kwa Tupeleka mbinguni. Ile ni hayo ni maneno hata kwenye kanga ya Mungu.
Manara afanye kitu gani sasa?
Manara pale
Shika kiti, kakalia kiti kabisa. Manara afanye kitu gani?
Afanya kama alivyokuwa anafanya upande wa pili.
Juzi mlivyofungwa alienda chooni akawa anacheka. Anawacheka, yani alicheka sirisiri kule chooni.
Sina Kuhusu hilo mimi sijatambua na sina uhakika.
kuchekea uwanjani.
Wewe mwenzangu umelithibitisha wapi? Umelithibitisha wapi hilo? Eh? Umelithibitisha wapi hilo tukio? Kwa sababu kwanza ndo nasikia kwako.
Ulimuona Kapumbu?
Umeona? Kapumbu ndio ni.
Kapumbu ulimuona?
Ndio nilimuona.
Ulimuona maunyama yake pale?
Maunyama pia Kutunyosha, kwani yule ni mchezaji, kuna wachezaji wengi washakuja pale washafanya vile, na sisi tuna wachezaji ambao washafanya vile.
Nyoosha.
Kwa kuona vile ni jambo la kawaida.
Lakini Kapumbu alikosha pale uwanjani.
Yeah.
Kapumbu sio mchezo Kapumbu.
Yule ni mchezaji mwana, kufanya vile lazima aoneshe udambu udambu, kwa sababu hapa Tanzania wachezaji wengi wanapenda sana kupata fursa kucheza hapa. Kwa kufanya vile, yeye alikuwa anataka kuonesha kike kupata nafasi ya kucheza hapa Tanzania.
Kapumbu?
Ndio.
Aje cheze Bongo.
Aje cheze Bongo. Oh, ni wachezaji wengi. Yule Kapumbu yupo Zambia umeona. Kwa nini na Zambia wengi wanapenda sana kuja kucheza Tanzania?
Kwa Kapumbu mlimtamani kabisa nyinyi wananchi mchukue.
Sisi hatujamtamani umeona. Amefanya vile kwa vilabu mbalimbali, kwa sababu hapa sio klabu kimoja umeona. Kuna Simba na Yanga, kuna Azam na KMC umeona. Kwa kufanya vile ili wamwangalie uwezo wake hiyo uko wapi.
Lakini mna uwezo wa kumlipa Kapumbu nyinyi wananchi.
Kwani tushindeje kumlipa Kapumbu kama tumemchukua Makamba, tumechukua wachezaji kutoka Kongo umeona, wamekuja kucheza Yanga, kwa nini tushinde kwa mchezaji mmoja kumlipa? Yeah.
Kiwango kile.
Ndio ni kiwango.
Yaani la sivyo bakuli moja mlitembeza za kutosha. Mkimchukua Kapumbu sio mchezo.
Kwa bakuli sisi ni wananchi umeona. Kwa hiyo tukiamua kufanya letu tunafanya.
Kwa utambulisho ambao mlitambulisha awamu hii wachezaji wa Yanga, unadhani kabisa ndo mtakuja kuchukua ushindi kweli huko mbeleni? Kombe.
Hayo yote ni Mwenyezi Mungu anajua.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga lakini pia wanachama wote wa Yanga.
Mimi nawatakia weekend njema. Vile vile nawatakia kwa mabadiliko mema yaliyofanyika saizi, vile vile na maboresho ya saizi ya jenzi. Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea wepesi, tuzidi kufanikiwa zaidi. Ehe.
Makolokolo.
Sio makolokolo, sema Yanga GSM. Yanga GSM.
Makolokolo.
Namba 1.
Chapa namba 1.
Yep.
Sio makolokolo.
Sio makolokolo, nipe tano.
Haya bwana, jina nani mzee?
Bwana anaitwa Emmanuel.
Mke wako kule kijijini amekuona.
Ya, ipo kijijini, ipo town hapa hapa.
Kwa baba.
Haya, hapa hapa town.
Jamani Jamaa katema cheche hapa za mwananchi bwana. Nakwambia mambo ni mazuri kweli na muda sio mrefu atamchukua Kapumbu. Mtamng'oa kule Zambia.
Hiyo ni wao watakavyokaa viongozi umeona, kwa sababu siwezi nikazungumza mimi, ni viongozi watakaoangalia huyu mchezaji anatufaa au hatufai na tumuongeze kwa nafasi ipi. Ehe, Pamoja sana ndugu yangu.
hilo sana. Imeisha, mwanangu imeisha.
King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba nani? Sema ni Alikiba. King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba nani? Sema ni Alikiba.
Uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.